Eh. Wapi? Ah. Basi sawa, mi nilikuwa sijui maana hata hivyo sijaonana naye muda. Eh. Ah, basi haina noma. Ah, habari njema pia. Eh? Mi siku hizi nakaa Buza huku. Eh, Buza huku. Nipo. Bado mke naye bado. Panapo majaliwa utamkuta mjomba. Aya. Ah, haki ya Mungu. Ah. Nyie, vipi?
Safi vipi?
Afu yani wewe naye, yani ukisemaga unafanya jambo basi unalifanya jambo, unatumia karne na karne. Hawataka muda wote huo ndio ulikuwa unaosha vyombo huko unafanya.
Sasa nilikuwa namalizia na kufagia kule nyuma.
Mtume uvivu tu. Mpaka simu yangu mimi na hizi original.
Haijavunjika. Ah.
Hizi. Unafikiri ingekuwa simu yako ingekuwa imepona? Hii original hii.
Basi wewe.
Hii mazao naweza nikayaka hapa nikaiangusha hata bwawani na bado isiharibiki. Au kwenye matofali. Umeona?
Mm.
Hapa alinipigia rafiki yangu mmoja hivi. Nilisomaga naye wa kuitwa Frank yule. Kanipigia bwana hapa ndo ananiambia kuna mshikaji wetu ujue darasani alikuwa zumbukuku.
Mm.
Yaani hana akili yoyote, mtu wa kutuigilizia. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa na akili. Sasa unaambiwa sasa hivi ndo kawa bosi huyu anamiliki mikampuni hiyo, sio mchezo.
We.
Mimi mpaka anakuja ananiambia bwana wewe unamkumbuka yule Mamvi, kwa sababu yule mchizi alikuwa ana mvi mvi shuleni.
Mm.
Umeona, anambia unamkumbuka yule Mamvi? Akasema mimi namkumbuka. Bwana sasa hivi amekuwa bosi kampuni fulani. Mimi wile huyu huyu. Na unaambiwa anatoa ajira kibao. Sema nini?
Maisha
Maisha haya kweli yanaenda hivi yanarudi hivi.
hamna, maisha bahati. Ni vile tu Mungu atakapokujalia.
Bahati eh? Mm.
Kama mimi mwenyewe rafiki yangu hivyo hivyo kaolewa na mtu ana pesa.
Mm. Mm.
Kwanza picha linaanza, alivyoolewa tu kaondoka naye Ulaya, akarudi juzi amejifungulia huko huko Ulaya.
Mm.
Yaani ni wana pesa. Hey. Na yeye darasani alikuwa hivyo hivyo mbumbumbu.
Mm.
Kwanza alikuwa mchafu, akija vitu sisi tukila anatuomba hivi, tunampa hivi mkononi hivi twa ndo tunampa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi maisha yake we, sijui wenzetu wakati wanapata wanaume wenye hela, sisi tulikuwa wapi? Na sijui kakutana naye wapi yule. Yaani ukimuona kwanza alivyopendeza, ameglow kwanza, ananukia. Yaani ukikaa naye tu hivi hajapaka chochote, yaani ananukia harufu nzuri nzuri nzuri.
Mm.
Si unajua watu wenye hela muda wote wananukia harufu nzuri nzuri, anukii perfume za ajabu wala nini.
Mm.
We acha, hadi ukimuona unasikia raha, nakwambia. Ana simu iPhone 16
Mm. Mm.
yeye na mtoto ya game nao kanunulia bonge la iPhone original. Eh, eh.
Mm.
Hehe. Kwanza ana nywele mpaka huko, anapendeza.
Mm. Mm.
Mume wake akivaa anapendeza, anavaa casual casual, lakini anapendeza, ukiwaona utaonea raha.
Mm.
Eh. Yaani mpaka ukimuona unasema eh.
Mm.
Mungu akiamua kumbariki mtu bwana, kambariki kusema ukweli.
Mm. Mm. Haya.
Mbona haya tena?
Si haya au kuna shida gani?
Haya hiyo haya ya nini?
Wewe ushaamua kuongea maneno yako hapa, kuamua kumdhalilisha mtu, umeongea umemaliza basi. Sasa tena unataka tena tuongee.
Ah.
Wewe ushaamua kumdhalilisha mtu.
Sasa mimi mume wangu nimekuzalisha na nini lakini?
Ah, mimi nipo kawaida. Sio kama labda nimemind wala nini. Ah, mimi nipo kawaida. Lakini kitu ambacho wewe si ndio umeamua kwamba yani utoke huko ulipotoka uje hapa umdhalilishe mtu.
Ah, ah.
Kwa kumbe wewe maisha yako tunaoishi hapo unajiona wewe una mkosi.
Yaani kwamba mimi nina nuksi kwako wewe. Sawa.
Ah, mi hata sijamaanisha hivyo.
Sawa.
Si just a story mme wangu.
Stori kivipi? Stori wakati umekaa kabisa unanisemanga hapa. Yaani mimi nimeanza nimekuambia kabisa vitu vya maana, vitu vya msingi. Wewe unakuja eti kumbe unatumia fursa hii unakuja kunitupia mimi vidongo. Wewe kunipiga mimi vijembe?
Ah, hata siko huko, wewe tu umefikiria vibaya, hata siko huko. Sasa tunahadisiana tu, mbona umenihadisia?
Mimi nimekuhadisia, wewe una kazi hapa unakuja unanichamba mimi, unaninafikia. Wewe kweli wakuninafikia mimi? Kwa hiyo kwamba wewe mimi wakati nakuoa umeona kama mimi nakuja huku nakuja kukutesa, si ndio?
Mimi hata sijasema hivyo wala sina maana hiyo.
Unafiki. Ah, umemaanisha nini? Eti unasema kabisa eti wenzetu wana bahati, sisi wengine ndio, yaani kwamba yani yule ana bahati, nenda kaolewe basi kwa rafiki yako. Kaolewe kule basi kama unaona hiyo namna hiyo.
Basi usiseme hivyo. Mimi si tunapiga tu story, wewe mbona umesema rafiki yako alikuwa anakuelezea darasani? Na mimi nikakuhadisia na mimi rafiki yangu.
Stori ziendane, yani mifumo iendane. We kwa nini uje uzungumzie yani kama unamuonea mtu gere? Mimi nimeongea kama namuonea mtu gere? Mambo gani unaokuja kuleta hayo rafiki yangu? Yaani mke wangu mimi kabisa unakaa hapo unaanza kuninafikia mimi.
Basi hata
Unaanza kupiga vijembe. Kumbe mimi nikiwa sipo inawezekana unaweza ukawachukua mashoga zako unakaa na hapo unaambia we unajuta. Yaani wewe unajuta kuwa kwenye hii ndoa.
yaani mimi hata sipo huko mme wangu kabisa. Mimi nimesemea tu tunahadisiana tu vitu.
Sawa.
Kwani kuhadisiana ndo tunapeana chachu ya maisha kuendelea kupambana? Kwani mimi nimekunafikia kitu gani hapo?
Sawa. Aliyompa yeye si ndo kaninyima mimi? Ipo siku na mimi nitapata. Hivi hivi wewe unakaa unadharau dharau watu hivi hivi na mimi nitakuja nitapata afu nitakuonyesha. Unaita mambo ya ajabu. Yaani unakaa kabisa hapa tumekaa hivi.
Sasa utanionyesha nini na mimi mkeo?
Yaani wewe unaninafikia mimi kwenye macho yangu kabisa eti hapa eti oh, mimi hapa sijui ana iPhone sijui ana nini, umekaa kabisa unaongea udende unakutoka. Eti akivaa anavaa casual anapendeza. Kwa kumbe unaniona mimi ovyo ovyo, si ndio? Haya. Na sio kama nimekasirika, mimi nipo kawaida.
Uko kawaida ungesema maneno yote namna hiyo wewe uko kawaida wewe.
Mimi namwachia Mungu.
Sasa ukisema hivyo unamaanisha nini lakini?
Kwa sababu wewe si umeamua. Na maanisha hivi kweli zama mimi nimekaa hapa. Wewe unakaa unamsifia mwanaume mwingine?
Sasa si nimehadisia tu namsifia, kwani ndio ina maana gani? Mtu wenyewe sifahamiane naye, Kiswahili chenyewe hajui, mimi naongea naye nini mume wangu?
Unafiki. Kwa kumbe wewe unaona mimi ngozi nyeusi kwako wewe kama nakuchafua. Yaani kumbe wewe unataka udeti na wazungu ili mradi muendane rangi. Kisa wewe mweupe sasa wataka upate mtu mweupe muendane rangi hivi. Muwe white couple. Sawa.
Basi mume wangu yaishe, naomba unisamehe.
Mimi nashukuru.
Basi
Na sio kama nimemind. Mimi sija mind. Mimi nipo tu. Nakaa hapa naangalia TV, chakula kiive nile basi. Ila Mungu yupo. Si ndo kaninyima mimi, atanipa.
basi usiseme maneno yote hayo, basi inatosha. Basi mimi hapa nimekosea, naomba unisamehe mume wangu. Basi.